Kwa Musa akasema, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, mimi kuna mama namjua, naamini kabisa mama yule alivyokuwa ni mcha Mungu, huyu mtoto atamkubali. Wakamkamata wakamwambia, wewe unajua hii siri ya mtoto huyu, unatuambia kwa faida ya nani? Akasema kwa faida yenu nyinyi, kwa sababu najua mkifanikisha kumleta huyo mama, kwanza nyinyi walinzi mnapata zawadi, alafu mtoto anateseka hii siku ngapi, hanyonyi ziwa huyu, wanawake wote kawakataa. Kwa mimi nakuelekezeni kuwafanyia ihsani, yuko mama mwingine. Allahu akbar. Musa, askari wanatumwa kumkamata mama yake na kuletwa katika kasri ya Firaun. Anaambiwa, haya mama akikubali huyu, wewe umeshaua maisha. Mtoto anapewa ziwa la mama yake. Allahu akbar. Vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema kama golikipa anavyoidaka mpira. Akafurahi sana mke wa Firauni kwa hilo, akasema sasa hama, ni huko unakokaa, utakaa katika ikulu hii, kula kulala, kila kitu bure, huyu mtoto unamlea na mshahara juu tutakupa. Allahu akbar. Hebu angalia Mungu alivyokuwa anatisha, mtoto wake na mshahara anapewa juu. Akasema mimi nimekubali, lakini nina mume na watoto, siwezi kuwaacha. Kama mtakubali tuingie mkataba, mimi niwe naenda naye nyumbani namnyonyesha na niwe nakuletea nyumbani kwako pia mtoto wako. Wamekubaliana, ndio ile tutamrejesha kwako salama salmini, usio na wasiwasi. Na sikumrejesha tu, nakupa hapo ulipo, nitamjalia kuwa mtume katika mitume. Musa anakula vyakula, ndio maana sira inaonyesha Musa alikuwa na uwezo wa kubeba jiwe linalobebwa na wanaume 10, msosi aliyekuwa akiupiga katika nyumba ya Firauni. Malaki angekula miogo ya kukanga nyumbani kwake angekuwa dhaifu, lakini Mungu kampeleka mule mule apate wanapiga mahanjumati hasa, na hajui kama huu ndio mwenyewe. Ndugu Waislamu, sira inaonyesha alipoanza kutambaa, Asia akasema sasa huwa unakuja kunyonyesha na rudi, niachie. Sasa amefikia hatua anaweza kucheza na mimi. Siku anarudi Firauni huko alikotoka, anamchukua kama mtoto wake, hajui kwamba anamwandaa yeye mwenyewe. Mungu anatisha jamani. Yaani hii kisa kama hukujua tena uwezo wa Mwenyezi Mungu na hukumtegemea katika maisha yako, wa imani huna tena. Kamchukua hiyo siku, anamrusha, anamrusha, mtoto akiwa mchanga kagundua ni adui wa Mungu, kamvuta ndevu zake. Akasema, Asia njoo, tazama umri huu tumia ananivuta ndevu zangu huyu huyu. Mke anasema mume wangu amepagawa kiasi gani, mtoto hata kukaa hawezi huyu. Huyu mtoto mchanga bwana, sio bwana. Mke anatetea, lakini Mungu kashatia nguvu zake, haitokuwa kama mnavyotaka, mimi ndio mwenyewe bwana. Akasema hapana bwana, huyu lazima siku moja nimpe testi kubwa sana, pamoja na udogo wake, unampa interview akifaulu, najua mtoto mdogo huyu. Ndugu Waislamu, hiyo siku Musa kaletewa kaa la moto na kipande cha tende, akaachwa akiwa anatambaa. Atachukua ipi? Akichukua kipande cha tende anauawa nabii wa Mungu, kumbe mjanja huyu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atafanyaje? Na Musa kashawekewa vitu viwili, atakimbilia wapi sasa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barul karim. Mtihani unaletwa kwa Nabii Musa, maana tokea kuzaliwa kwake ni misukosuko na mitihani, mpaka anakufa Musa hakuwahi kuonja raha ya dunia, na ndivyo ilivyo. Inanikumbusha hadithi aliyosahihisha al-Imamu al-Albani. Sahaba mmoja akamwendea Mtume akamwambia, inni uhibbuka ya Rasulullah, mimi ninakupenda mno ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia rudia tena, akasema ninakupenda sana. Mtume akamwambia rudia, akasema ninakupenda sana. Mtume akamwambia abshir bil faqri, madama umethibitisha kunipenda mimi, basi kubali kupata ufakiri na misukosuko na mitihani. Anayenipenda mimi bana hawezi kupewa akaishi kwa raha duniani, ili kuthibitisha mapenzi haya. Na Musa kwa kuwa amepewa mapenzi na Allah, lazima amtikise tokea utotoni. Ndipo Musa alayhi salam, riwaya za baadhi ya wanawachuoni wanakubaliana na hilo. Pale Musa alipotumwa kwa Firaun akasema sina ufasaha wa ulimi, Wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, ana ufasaha kuliko mimi. Na wanasema wanawachuoni alikuwa na kithethe, bimaana ulimi wake uliungua na huo moto tokea alipokuwa mtoto mdogo. Musa alayhi salam kwa kuwa ni nabii tokea mtoto, Allah ameshamteua, si sawa sawa na watoto wengine, basi anataka kuja kuchukua kipande cha tende. Maana hata watoto wadogo, mwanao mpe kikaratasi, mkatie kigazeti kwa usawa kabisa na shilingi 1000, afu mwambie hii 1000 hii karatasi, atachukua shilingi 1000. Sasa ujiulize, ikaenda chuo gani cha kujua hii hela na hii gazeti? Mambo mengine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baadhi ya ulama wanasema akageuziwa tu, akaenda akadaka kala moto na kutia mdomoni, akaungua mdomo. Firauni ndipo akamsamehe, akasema sitomchukulia tena, najua huyu ni mtoto mchanga. Lakini Allah alitaka jambo lake litendeke. Anasema tukamrejesha kwa mama yake, hali kuwa analipwa mavazi kwa wingi, vyakula kwa wingi, mpaka wadogo zake. Baba mtu kibarua kaamua kuacha kabisa, hakuna wasiwasi nyumbani. Na Firauni bado anahangaika na wajumbe wa nyumba kumi, wanachunguzwa wajawazito. Mtoto kazaliwa na kila siku wao unampelekea mahanjumati nyumbani kwao. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, Musa kidogo kidogo anakuwa mpaka alipofikia kuwa mtu mzima, kijana shababu mwenye nguvu za hali ya juu, akawa hakubaliani na dhulma anazofanya Firauni, kunyanyasa watu, kuwaonea wanyonge, kuwapora haki wanyonge. Hakuwa mwenye kukubaliana na hilo, lakini watu wote wanamuogopa, walinzi wanamheshimu, maaskari wanamheshimu, mtoto wa mfalme. Moja katika masiku, kipindi cha kailula, saa 8, kwenye saa 8, saa 8 ameamua kutoka nyumbani, amekwenda mjini. Kakuta mji umepoa, watu wote wamepumzika, wanapata usingizi wa mchana. Allah anasema walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Kisha akasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Akikuta mjini watu wawili wameshikana wanapigana, mmoja Muisrael, mwingine Muqibti Misri. Kwa kuwa Musa ni Muisraeli, damu nzito kuliko maji, na Firauni ni Misri Muqibti. Yule Muisraeli akamwambia, ewe Musa, nisaidie, Muisraeli mwenzako ananionea huyo, kisa hii nchi yao na mfalme kabila yake yeye, nisaidie. Musa alikuwa hakubali kabisa dhulma na kuonewa. Basi Musa akamkamata na akamtia ngumi moja, akamuua pale pale. Alishiba hasa, na kama nilivyokuambia ni protini alikuwa anazipata katika kasri ya Firaun. Alipoua Musa, kwa kuwa hakukusudia kama wafasiri wa Qur'ani wanavyosema, alikusudia kama kumkemea au kumtisha vile. Inawezekana wewe leo kampiga mtu kibao chepesi na akafa, kumbe ahadi ilifika tu. Ndugu Waislamu, alipokufa yule Musa akasema hadha min amali shaitan, ima kweli nimefanya leo amali ya shetani. Innahu aduwwun mudhillun mubin, hakika shetani ni adui aliyo wazi mwenye kupotosha waja wake. Leo shetani kanifelisha mpaka nimeua nafsi. Akaelekea kwa Mola wake akasema, rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, ewe Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu, nimeua, nisamehe ewe Mola wangu. Faghafara lahu, Allah kamsamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, kwani yeye ndiyo mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Kisha akasema, rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, kwa neema ulionipa ya afya na nguvu sitokubali mimi kuwaacha madhalim kufanya hayo wanayoyafanya. Daima nitakuwa mtetezi wa wanyonge mimi. Ndugu Waislamu, akhbari zikaenda kwa Firaun, Kauawa Misri mmoja, kabila ya Firaun. Firaun akaanza kutuma upelelezi, nani aliyeua? Anapelelezwa. Musa ameshakuwa na wasiwasi, anaweza kugundulika. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqab, akawa anatoka anaenda mjini, madukani, masokoni kuangalia amegundulika yeye si yeye, naye anafanya upelelezi, washamjua, kashajulikana. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, yule Mwisraeli aliyomsaidia jana kamkuta siku ya pili pia anagombana na mtu, anamuita tena Musa, Musa ndugu yangu njoo unisaidie, napigwa tena. Musa alipomwona huyu mgomvi akamwambia, innaka laghawiyun mubin, wewe ni mchokozi aliyekuwa wazi, wewe ni mpuuzi, wewe unapenda sana ugomvi. Akawa anamkemea huku anawafuata kuwagombelezea, hana nia ya kumpiga mtu. Yule Mwisraeli mwenzake alipoona Musa akatoa maneno makali na anakuja kuwagombelezea, akadhani ya kwamba Musa anakuja kumpiga yeye. Sasa akaamua kumumbua, akasema, ya Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil amsi, ewe Musa, unataka kuniua mimi kama ulivyoua nafsi jana? Ndipo yule sasa Misri akasikia, Allah, sisi tunahangaika kumtafuta muuaji, kumbe Musa. Akakimbia pale pale kwa Firauni kumwambia muuaji wa mtu wa jana au juzi ni Musa alayhi salam. Baadhi ya wafasiri wanasema yule yule Misri ndo kasema hivyo, alishapata habari muuaji ni Musa. Alimwambia, unataka kuniua kama ulivyomuua Muisraeli Misri mwenzangu jana? Na baadhi yao wanasema hapana, ni yule yule Mwisraeli mwenzie, akidhani kwamba anakuja kupigwa yeye sasa kwa sababu ya kukithirisha ugomvi. Lakini ili muhimu kwamba mmoja wao alisema hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wajaa rajulun min aqsa almadina. Ndugu Waislam, akaja mtu kutokea sehemu za vijijini, na siku zote watu wa vijijini ni watu wanaonekana wana tabia nzuri, wakarimu kiasi, na ndio maana wakiingia mjini wanabadilika. Amekuja huko alikotoka, anamtafuta Musa, anamwambia innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk fakhruj inni laka minan nasihin, ewe Musa, nimesikia likiandaliwa jeshi ili utafutwe na ukamatwe na uwawe, na baba yako Firauni ndio aliotoa amri hiyo. Ninakushauri na kupa nasaha na kutakia kila la kheri, kimbia haraka na utoke katika mji huu, hakika yako leo unaangamizwa. Musa akakubaliana na ushauri ule, fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka katika mji wa Misri. Musa anakimbia, mgeni, hakuwahi kutoka, hajui ataelekea wapi. Akaomba dua akasema, rabbi najjini min alqaumi dhalimin, ewe Mola wangu naomba uniokoe na watu waliokuwa madhalimu, niepushe na balaa ya hawa waliozidisha dhulma. Akakimbia Musa alayhi salam. Walamma tawajjaha tilqaa Madyana, kisha akaelekea upande wa kijiji cha Madian, mji ambao una habari nzito. Alipokuwa njiani akasema, asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil, namwomba Mola wangu aniongoze njia iliyokuwa nzuri, mie sijui njia, nimemkabidhi Mola wangu mambo yangu yote. Mpaka alipofika katika kijiji cha Madian, akashukia katika kisima cha maji kimezungukwa na watu wengi sana. Wanaume 10 wanakuja wananyanyua mfuniko wa kisima, wanachota maji kuwapa wanyama wao, wanafunika, wanaondoka. Akatulia sehemu kama hiyo. Fawajada min dunihim imra'ataini tadhudan, akawakuta wanawake wanashangaa shangaa wawili, hawana la kufanya, wamekaa pembeni mwa kisima. Akawafuata akawaambia, ma khatbukuma, kwa nini mmekaa hapa? Mna nini? Mbona mnaonekana kama mna shida na mnashindwa kutatua shida yenu? Wakasema, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Sisi kama unavyotuona wanawake wawili hatuna uwezo wa kubeba hichi kifuniko kinachobebwa na wanaume 10. Baba yetu ni mtu mzima, shaykhun kabir. Ndio maana Waarabu wanasema neno la shekhe ina maana tatu. Shekhe ni mtu mzima kwa umri, kwa ushahidi wa aya hii, Na mshairi wa Kiarabu anasema innama ash-shaykhu alladhi yadubbu ad-dabiba, na shekhe anakuwa mwenye ilmu ya dini, na shekhe anakuwa mtu mwenye pesa. Huko tunaita bosi, tunaita mzee, mtu mdogo na umri mdogo anaitwa mzee kwa sababu ya pesa. Na Waarabu siku hizi wanaita shekhe mtu ambaye ana pesa. Ndugu Waislam, kwa kuwa Musa hapendi mtu kutoa misaada, akabeba kifuniko kwa mkono wake kinachobebwa na watu 10, akawachotea maji, akawanywesha wanyama wao, kisha akafunika, akaambia nendeni. Cha ajabu sasa, wale mabinti wakawahi kurudi nyumbani haraka. Mabinti walikuwa na heshima ya hali ya juu, walitosheka kusema tu hatuwezi kuchota, sisi ni mabinti wawili, hatuna nguvu, wanaume wenyewe wanabeba 10 hichi kifuniko. Lakini wakasema na baba yetu mtu mzima, bimaana usituone sisi wazururaji tu, usituone sisi hatuna heshima. Mwanamke anakuja mwenyewe kuwachotea maji wanyama, wanaume wako wapi? Mwanaume yupo nyumbani lakini mtu mzima. Jinsi walivyokuwa na heshima. Waliporudi nyumbani, baba yao akawauliza, mbona leo mmerudi mapema? Ulama umma wameikhtilafiana, yule mzee baba yao ni nani? Wako wanaosema ni Nabii Shuaib alayhi salam. Akhbari hizi zimesemwa na Imamu Malik na Al-Hasan al-Basri. Katazame tafsiri ya Ibn Abi Hatim ukurasa 1833 na tafsiri ya Imamu Tabari, wanasema alikuwa Nabii Shuaib, na hii ndio kauli iliyo mashuhuri sana. Na wengine wanasema hakuwa Shuaib, alikuwa mtu mwingine. Na wale wanaosema alikuwa Nabii Shuaib wanasema alikuwa Shuaib kwa sababu Shuaib alikuwa katika kijiji cha Madian na Musa alifanya kazi kwake. Haiwezekani nabii akafanya kazi kwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo nabii alifanya kazi kwa nabii mwenzake, kauli ambayo inaingia akilini. Wakamhadithia watoto wake wa kike kuhusu yule bwana. Lakini Musa alipochota maji akakaa chini ya mti akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kumbe inasemekana ana wiki kadhaa hajala chakula, tumbo limegusana na mgongo, kinywa kinatoa harufu, akafikia kula mpaka majani. Akasema, ewe Rabbi, Mola wangu, hapo uliponileta mimi bado mimi ni maskini na shida nyingi kabisa, basi nisaidie kwa haya mema ninayofanya kwa waja wako. Baadhi ya ulama wakasema alisema hayo kuwasikilizisha wale mabinti wampe msaada, ashazidiwa yeye, mimi nimewabebea, nipeni chochote kitu angalau niende nikapone njaa yangu. Ndivyo alivyokuwa akikusudia kihikma, wanasema baadhi ya ulama. Ndipo wale mabinti waliporudi wakasema anaonekana ni mtu mwema, kama anatafutwa vile, ana wasiwasi, anageuka kulia na kushoto, kachoka, anaonekana na njaa, kwa ihsani aliyotufanyia baba huyu jamaa. Baba akasema hapana, kwa kuwa ulama wako wanaosema ni Nabii Shuaib. Akagundua yule atakuwa nabii mwenzake Musa alayhi salam. Akamtuma binti mmoja, kamfate kule, mwite hapa tumwalike na akae katika nyumba yetu. Binti mwingine akapewa amri, kapike chakula, mgeni anakuja. Binti yule, ndugu Muislam, alikuwa yuko njiani anakuja mpaka pale alipo Musa. Qur'an inasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wale mabinti kwa Musa hali ya kuwa anatembea kwa heshima, kwa haya ya hali ya juu. Qalat, akasema inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita nyumbani. Tazama mabinti walivyokuwa na akili. Wangesema baba anakuita nyumbani, wakaishia hapo, Musa asingekubali kwenda kwa sababu anatafutwa. Inawezekana humo humo ndio watu wa Firauni hawa. Lakini akamwekea wazi, akamwambia liyajziaka ajra ma saqaita lana, ili akulipe malipo kwa ihsani uliotufanyia ya kuwapa wanyama wetu maji. Musa kidogo akapata faraja, kwani alikuwa anahitaji hasa mtu wa kumpokea na kumpa chakula au maji au sehemu ya kupumzika. Musa alayhi salam alikubali kuongozana na yule dada Au hajakubali? Kipi kilichotokea? Sanaarifuha fi lkhutbati alqadimati insha Allahu taala. Fi huna, tutakuja kujua katika khutba ijayo insha Allahu taala hapa hapa. Wama adraka ma huna, kipi kilichokujulisha kwamba hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maktubun ala babiha, ukiingia katika bango lake la kulia utakuta yameandikwa hayo yafuatayo: laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika visa vya manabii ni mazingatio tosha kabisa kwa wenye akili. Ukija katika bango la pili la chuo hichi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona yameandikwa hayo yafuatayo: mimbaru vetenari mimbaru man la mimbara lahu, mimbari ya vetenari ndiyo mimbari kwa yule asiyekuwa na mimbar. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kabla ya kusimamisha swala, kwa wale wapenzi wa mimbari ya vetenari, kesho siku ya Jumamosi baada salati al-maghribi nitakuwa nina muhadhara katika msikiti wa Qiblatain hapo Kariakoo wenye anwani kwa jinsi gani masahaba walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitajisikia faraja nikiona nyuso za vetenari wakifika huko. Ijumaa ijayo kijana wangu huyu Seif Ramadhani, katika vijana wadogo wanaohifadhi khutba zangu, leo ananipa taarifa nimeshaongeza khutba ya tatu. Naomba Waislamu Ijumaa ijayo waje kunisikiliza. Wa aqimis salah.